Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na Dosa, shabiki wa Young Africans. Tunazungumza kile ambacho kimetokea siku ya jana, mashabiki wa Young Africans wakichezea kichapo cha goli 2-0 dhidi ya mashabiki wa Simba, lakini pia vile ambavyo tunaona dirisha la usajili lilivyo, ndio vitu vikubwa ambavyo tunaenda kuongelea hivi sasa. Mimi nikiwa na Dosa, wewe ni watatu ambaye comment yako itakuwa ya msingi sana. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tunakuja hapa mbele yako na kuweza kutoa madini haya. Mimi naitwa Bwale, endelea kuwa nami. Shwari kabisa.
JR Mtita, kila kitu kiko shwari kabisa.
Bwana.
Yes.
Jana mmepoteza bwana Dosa, na wewe ni moja kati ya watu ambao mlikuwepo katika mazoezi. Vipi bwana? Timu huna bwana Dosa?
Kwanza nikupongeze na nikushukuru kwa namna moja ama nyingine kwa kuwa leo tunaonana baada ya mechi. Ni kweli tumepoteza kwa mambo mengi. Mambo mengi sana tumepoteza. Moja ya mambo ambayo yamesema tupoteze ni kwa sababu ya wachezaji waliocheza wengine sio.
Wachezaji gani ambao wamecheza wengine si wakati wote wachezaji pale mmekutana?
Yes. Mpango mkakati wa ile mechi JR Mtita ulikuwa ni kuwachukua mainfluencer wa Yanga na Simba. Mpango mkakati wa lile kundi ni kuhakikisha kila influencer anacheza ule mchezo. Kwa maana hiyo, kuna timu imechezesha mashabiki haikuchezesha mainfluencer. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mainfluencer na mashabiki wa mpira. Shabiki kila mtu anaweza akawa shabiki, lakini influencer sio kila mtu anaweza akawa kwenye hiyo nafasi. Mfano, klabu ya Simba ukimwondoa Dr. Mo, ukimwondoa Mzaramo, walobaki wote sio mainfluencer. Wote. Ukimwondoa Dr. Mo, ukimwondoa na Mzaramo, waliobaki wote sio mainfluencer. At least kwenye upande wetu wa Yanga tumeonyesha watu wengi sana mainfluencer ambao wamecheza kule mechi. Wewe shuhuda, alikuwepo Kizinga uwanjani, alikuwepo Godi, alikuwepo Mwalimu, alikuwepo Baraka, alikuwepo Sekeli. Tupo wa kutosha kwenye ile influencer. Lakini cha ajabu upande wa pili walichukua mainfluencer wawili badala ya mainfluencer wengi wakaweka wawili.
Tunapita kwa Dr. Mo, alianza Mzaramo.
Yes, sawa.
Wengine nani?
Hakuna.
Mashabiki.
Mainfluencer ndio kauli mbiu wetu. Sababu mpaka kwenye mazoezi ya mwisho tunafanya kines, tulikubaliana kwa timu zote mbili. Kila mtu ni lazima achezeshe mainfluencer. Na ndio maana sisi mainfluencer tuliamua kufanya promotion kubwa kwa ajili ya ule mchezo. Sio, umeelewa vizuri? Cha ajabu watu wengi wamechezesha timu ambazo sio wao. Shabiki uwanjani anakwenda kwa ajili ya kumuona Dosa, namna anavyokosoa, namna anavyozungumza, na yeye atafanya vipi kuwaonyesha watu alichokuwa nacho. Shabiki wamekwenda uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kumuona Mikoi Kisugu, kumuona Mzee wa Saluti, kumuona Mwalimu Yanga na wengineo. Lakini imekuwa tofauti. Sasa wale wenzetu ile mechi waliidhamiria kwa kiasi kikubwa. Msicheke. Matokeo yale yametuumiza
Matokeo yameumiza.
vibaya mno. Unataka kusemaje?
Mechi ya hisani tu.
Sawa. Tulikuwa tunataka tuonyeshane wanaozungumza wachezaji kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga wapi wanazungumza sahihi.
Kwa kiu yako haijakatika.
Bado mimi natamani viongozi wanaoratibu haya mambo, msimu ujao Mungu akitupa uhai, tukubaliane kutimiza ahadi zetu, tukubaliane kutimiza malengo yetu. Na malengo yalikuwa ni mainfluencer, sio mashabiki. Lakini wapongeze watani, wameshinda, wamepata furaha, kwa sababu walitafuta muda mrefu sana hii furaha, wameipata, waache washangilie.
Kwa Simba furaha yao kuchukua kombe jana.
Of course, na ndio maana wameshangilia, na ndio maana wamefurahia sana. Fujo na nderemo wamezifanya sana watu wa Simba. Haikuwa kwa bahati mbaya. Wametafuta yale mafanikio, wametafuta zile furaha kwa muda mrefu sana, lakini jana wamekuzipata na wana deserve kushangilia mpaka leo.
Sasa nyesi ndio mmewapa furaha.
Refa ndo hapa furaha.
Kwa nini na nyie msingeleta wachezaji pale? Lakini umeona Ally Kamwe kacheza.
Makubali Ally Kamwe ni influencer.
Nimeona Muvibe kacheza.
Ally Kamwe ni influencer. Ahmed Ally pia ni influencer.
Muvibe kapiga goli na Muvibe nimeona mpiga picha kacheza.
Sawa. Hii ndo tunaosema tu tunahitaji ma influencer.
Lakini wawafunga sio mashabiki. Tobi naye ni mpiga picha Simba pale, mwandishi wa Simba.
Tobi ya kuhusiana na ile mechi. Ile mechi kwa inamhitaji Kisugu, Mzaramu, Mnandi, Mandala, kina Miraji mara moja. Wapo wengi wengi siwafahamu majina yao. Kina Pacha wa Simba, kina William, ndio kwa akacheza ile mechi. Alafu tuchukuane na sisi tuingie ndani ya dakika 90 nani anashinda ile mechi.
Sasa Tobi si timu yake ya Mediali ile wanafanya kazi pale Simba.
Ndio maana nikasema mechi ile kwa inahitaji influencer. Sasa jiulize, Tobi ni influencer au sio influencer? Alikuwepo wapi wakati mechi tunaipanga?
Klabuni yupo. Hata nyewe Muse kacheza yule pale anapiga picha.
Chana hayo mambo. Hayo yote ndo tunayazungumza. Ile mechi kwa unahitaji kina Dosa wakaonekane. Ile mechi kwa unahitaji kina Uchebe wakaonekane. Hao wengine wamekuwa tu ni nani ordinary. Lakini mpango mkakati ulikuwa wakacheza ma influencer. Na mpango wa mashabiki wanakuja uwanjani kwa ajili ya kuwaona kina Dosa, kina Kisugu na wengineo. Lakini imekuwa tofauti.
Lakini Yanga kwenye kila mechi, hata mechi ya hisani tu mnakuwa ni watata. Nimeona jana kuna kitu ambacho mmekionyesha, pengine wengine kinaonekana kama ni utovu wa nidhamu. Jambo liko Azam TV, mnagomea mchezo, watu wanaenda kukaa kwenye pitch. Inaweza likachukuliwa jambo la kawaida, lakini haya ndo yanatokea kwenye ligi.
Of course sio jambo zuri. Of course sio jambo ambalo litajenga taasisi wala litajenga timu, sio jambo lile. Kuna namna nyingi za kukataa mechi. Kuna namna nyingi za kushindikiza maamuzi yako yawe sahihi. Lakini sio kukataa mechi. Mimi binafsi sijafurahishwa na lile. Mimi binafsi. Sababu tulikuwa tuna dakika za kutosha kufanya comeback Simba tumfunge ile mechi. Inawezekana. Kuna baadhi ya watu waliona mbali kwamba tutokomboa. Inawezekana. Na nilichukua hili. Mimi nilikuwepo uwanjani kwa umakinifu mkubwa.
Sasa
Nilimwona afisa habari wangu Ally Kamwe, ilikuwa anahamasisha sana mechi iendelee. Lakini wapo baadhi ya watu walisema hii mechi isiendelee.
ilikuwa fedhea.
Hivi ninavyokuambia, nasubiri kamati ya masaa 72. Lakini JR Mtita, tujiulize, Tatu Malogo ana ugomvi gani na Yanga?
Hilo zengwe sio nansi.
Sianzishi zengwe. Mimi miongoni mwa marefa wangu bora Tatu Malogo yupo. Lakini tunamuuliza ana shida gani na Yanga? Au Yanga ina shida gani na nani? Na Tatu Malogo. Hawajawahi kuelewana.
Sasa hiyo ya refa hiyo unatengeneza ile walakini, kama leo hii tumesikia Dane Beida yule kocha yule refa wa kafu ndio muamuzi wetu kwenye mchezo wa kesho. Watu washaanza kutia mashaka tayari. Ndio mambo kama hayo.
Sisi tunatilia mashaka kwa vitendo alivyovifanya. Babu Ali clear two penalty clear kanyima. Alafu amewakumbata nani mainfluencer wa Simba kwamba kila wakiguswa kwao ni hatari. Ndio maana tukajiuliza Tatu Malogo ana shida gani na watu wa Yanga? Tatu Malogo alisha kutunyima goli 2 Tanga. Mimi na kumbukumbu tatu goli 2. Tunacheza na Simba hapo. Ngawa hisani hiyo. Simba tunampiga chuma 2, Tatu Malogo anasema hapana. Tunarudi kwenye penalty, Simba anachukua ubingwa. Na jana karudia.
Kwenye mechi inayokuja labda ikitokea, nyie mnataka muamuzi wa aina gani? Mnataka Arajiga?
Sisi tunamtaka muamuzi yoyote mwenye kuzitumia vema sheria 17 za mpira wa miguu. Hivyo tu. Ndio maana tunamwambia Tatu Malogo kama kuna shida na Yanga binafsi amalize. Sababu leo mashabiki wa Yanga wametengeneza chuki kwa Tatu Malogo kwa sababu wanaamini huyu hatutendei haki.
Kwa hiyo inaweza ikawezekana ile jana kugomea hata ule mchezo ilikuwa hiyo hiyo sababu inaweza ikawa.
Kwa kutotenda haki. Umebeba penalti 2 za Yanga, watu tumechukulia sawa.
Lakini watu wanauliza why wanapoguswa watu wachezaji wa Simba wewe unakuwa mwepesi kupiga firimbi? JR Tatu Malogo ametukosea jana. Binafsi kabisa ametukosea. Ila swala la mashabiki kutupa chupa uwanjani mimi siungani nao. Sababu leo tunacheza bonanza. Leo tunacheza tamasha, si ndio? Tutakwenda kwenye mashindano ya CAF Champions League. Tumefungwa goli mbili. Tunaona kuna namna ya kukambaki goli mbili. Ndio tufanye vile. Tumeona mwamuzi anaipendelea timu iliyotufunga, ndio tufanye vile. Kufanya vile, tafsiri sahihi ni kuidhalilisha klabu. Kufanya vile, tafsiri sahihi kwamba kiongozi wenu hatoshi, kwamba anashindwa kuwa manage mashabiki, ni namna gani ataweza kuiendesha klabu? Kwa sababu ukiendesha klabu, unajua unaendesha mpaka mashabiki. Ni lazima kiongozi apate muda ya kuwasihi mashabiki wake. Jamani, tunafahamu kwamba football ni mchezo wa hisia, right? Hata kama inatokea tunafungwa kwa bahati mbaya, tusifikie huku
Sawa sawa Dosa. Mimi nakuelewa vizuri sana. Lakini naona Simba anatamba, sema huu mwanzo mzuri huu.
kwa kuwafunga kina Kizinga, kwa kuwafunga kina Godianga.
Ndio mwanzo mzuri wenyewe unaanzia hapo.
Mimi nimewapongeza tu kwa kuwa wameshinda jana. Lakini kwa mwanzo mzuri sitaki kuamini hilo. Sababu bado kwenye timu yao kuna scenario nyingi ambazo bado hazijatatuliwa mpaka leo. Kwanza wamalize matatizo yao. Kwanza wamalize albadiri zao. Alafu waje tuambie kwanza sasa ndo tunaanza mwanzo wetu. Lakini kwa kutumia dakika 70 kuwafunga mainfluencer wa Yanga, kuja kuaminisha wachezaji wako, kuaminisha mashabiki wako, viongozi wako kwamba nao tumerecover na tuko vizuri, kwangu mimi hapana. Sitaki kuwasifia kwenye hili, wala sitaki kuwapa moyo kwenye hili. Mimi naamini bado Simba na nafasi ya kuitengeneza timu yake kupitia haya mapumziko ya AFCON. Lakini wasichukulie kwamba kwa kuwa jana tumemfunga Yanga kwa upande wa mashabiki wao wakaona ndio itakuwa wamemaliza kuhakikisha wanajiandaa vyema kwenye ligi.
Simba timu ataenda kuitengeneza tena mapinduzi. Kocha ndio pale, Steve Barker amekuja, ataona wachezaji ambao hawa wana ubora, wana ubora, atafanya kazi dirisha dogo.
Waache watengeneze timu. Waache watengeneze timu. Swala la mashabiki limeshaisha. Nao tunarudi kwenye dili zetu za kimsingi za kuitengeneza timu. Sababu Waswahili wanasema usiteme Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Simba asiteme Big G kwa karanga za kuonjeshwa jana KMC. Bado ana safari ndefu kuitengeneza timu yake kuelekea CAF Champions League. Bado ana mambo mengi ya kufanya kuelekea CAF Champions League. Lakini wana Simba jana wamepata ushindi dhidi ya mashabiki wa Yanga.
Kisugu mimi kanambiaje? Nyoka hata akiwa mdogo ni nyoka huyo. Huyo anamaanisha kuwafunga mashabiki wa Yanga, wameifunga Yanga.
Kwa hiyo jana jongoka wa nyoka.
Ni nyoka wadogo.
Sasa mimi nakwambia, Yesu kasema nyoka ni nyoka. Mimi nakwambia jana jongoka wa nyoka. Lakini nyoka kawa kwa mashabiki, sio kwa wachezaji. Kwa hiyo kama anatumia misemo hiyo kuwaaminisha wanasimba wenzake kwamba timu yao imerudi, sawa. Lakini nataka nimhakikishie kama anaamua kuijenga timu, huu ndio muda wa kuisimamia timu kuijenga. Vinginevyo tutakuja kulaumiana ligi itakaporejea. Vinginevyo tutakuja kulaumiana timu inapofanyaje, inaporejea.
Enda. Huyo ni Dosa, shabiki wa Young Africans. Tumezungumza vingi sana. Komenti yako ni ya msingi sana, lakini udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika saluni zetu na tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku kila siku katika wiki. Na pointi ya msingi basi, fanya hivi, fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tunapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, tunapatikana Mikwambe mali asili Kigamboni, tunapatikana pia pale Tuangoma kwa Sako. Bei nafuu kabisa, affordable, lakini utatoka kishua, huduma nyingi ambazo zinapatikana. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. 2000 za Kitanzania utanyoa mitindo ya nywele, mtindo wowote ule kwa wakaka na wadada, lakini kuna huduma nyingi sana ambazo zinafanyika pale kama scrub, facial, manicure, pedicure kwa wanawake. Pale kuna huduma ya kutengeneza kucha, kupaka rangi za jeli, kubandika kope, kusuka mitindo yote ya nywele, ile trending na ile mitindo ya asili.
Fika katika saluni zetu kwa ajili ya kupata huduma bora, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.